Tumeshuhudia mechi ambayo mimi naweza kusema kwamba Simba hana bahati na mechi za Young Africa. Simba leo tena kama kawaida wamemnyosha kwa sababu offside ya Simba ilikuwa tayari imeshakwisha kuzaa goli. Mimi naweza kusema kwamba Young Africa kwenye mechi za Simba anajua sana kuzicheza, especially nje ya kiwanja. Imagine Simba imesheheni ubora mkubwa. Simba ni hatari. Simba ukiangalia pale juu unashindwa umtoe nani, umuingize nani, aanze nani, pasi iende kwa nani, itoke kwa nani, iende kwa nani. Ukimwangalia Ahoua namna ambavyo alikuwa anamsumbua Kibabage, unaweza ukanielewa. Kibabage amepata shida, hakuna beki wa Young Africa ambaye hajakumbana na Ahoua. Na angalia namna ambavyo alikuwa anawachukua, comfortability iko ya hali ya juu sana, lakini akishika mali anatafuta nani ambaye yupo kwenye eneo la karibu, anampa mali tuondoke. Ni mchezaji fulani ambaye kwangu mimi naweza kudhani ameibeba sana Simba leo, especially kwenye eneo la ushambuliaji. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, mimi namuona ni mzee tu, sijawahi kuona kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuipa Simba kitu kikubwa. Imagine Simba imeondokana na Simba imeteseka sana. Nakubaliana na wote wanaosema Simba imepitia wakati mgumu. Ni kweli. Imagine Simba ya leo anayepoza mchezo ni Chama peke yake pale juu, lakini ukimtaja Libasse Gueye, ukimtaja Innocent Luemba, ukimtaja Selemani Mwalimu, ukiwataja viungo wote kama kina Kante, ni mpira uende mbele. Na mchezaji mzuri ambaye anaweza akakuofa kitu ni mchezaji ambaye anaweza akatake riski. Mwangalie sabu iliyofanyika ya kumuingiza Allan Okello Starboy. Allan Okello kaangalie kitu gani ambacho amekifanya ambacho aliyetoka hakukifanya. Unaweza kuona ni kwamba alienda tu kushaini ionekane naye kwenye mchezo, namba imeongezeka, lakini kwa sababu hawezi kutake riski, Allan Okello ameifanya Yanga kule juu isiwe na hatari sana, ila hatari iendelee kubaki kwenye miguu ya watu wengine kama kina Depu kabla hawajafanyiwa sabu. Mimi nasema Young Africa ni bingwa msimu huu. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia namna ambavyo anazicheza mechi zake, huoni kama ni timu ndogo. Ni kweli Simba ameapo kiwango. Sasa fikiria hii Yanga leo haina Pacome. Yaani Yanga imecheza, imeweza kumzuia Simba mwenye hao watu wote ambao tumewataja, na Simba akiwa ni mwenye kiu ya alama tatu bila Pacome, Pedo, Zouzoua, bila Clement Mzize. Hawa wote ni nyota ambao Simba ameshawahi kuonja maumivu ya wachezaji hawa. Kwa nini? Kwa sababu ni wachezaji ambao daraja lao limeshajitenga mahali, na tukimzungumzia mtu kama Pacome amecheza dabi nyingi sana za Simba na Yanga akiwa ndani ya kikosi cha Young Africa.